Na tunaendelea na hii inakuwa ni maalum kwa wanafunzi wa kidato cha pili ambao leo wanaanza mitihani yao ya kitaifa ya upimaji. Beti, unakumbuka nini ukiwa kidato cha pili?
Jamani, mimi mzee kidogo.
Au ndo kumbukumbu zisha kupotea?
Kumbukumbu zimepotea, lakini nakumbuka miongoni mwa vitu ambavyo vilinitokea ni pamoja na kuwa na hofu.
Ehe. Ndio.
Unajua mitihani hii huwa inakuwaga na hofu sana, inatia hofu sana kwa wanafunzi. Hasa ukiambiwa kwamba yani usipopita, usipofanikiwa kuifanya vizuri mitihani hii, ina maana hautaingia kidato cha tatu. Unaelewa eh? Unapata ile pressure. Hasa ukutane na wale wasongo sasa.
Ndio.
Kina good luck. Wanakuambia sijui unasolve hivi mathematics unafanya hivi, unaanza kuchanganyikiwa. Lakini kiuhalisia nakumbuka ilikuwa kuna pressure na hofu. Lakini mwisho wa siku mambo tu yalikwenda vizuri.
Sasa mimi ninachokumbuka ni kwamba nilifanya vizuri sana.
Ulifanya vizuri sana. Basi ndio maana nikasema wale wasongo kina good luck.
Isipokuwa somo moja tu. Hesabu.
Kwa nini? Ulipata ngapi? Hebu naomba kwanza uniambie marks yako kubwa kabisa ambayo uliwahi kupata kwenye hesabu ilikuwa ni nini? Ni ngapi?
Maisha yangu yote? Mimi nikiwa shule ya msingi nilikuwa napata hadi 90, 92. Lakini sasa nilipofika sekondari ni kama tu ile interest ikawa imeanza kupungua. Kwa hiyo mambo yanakuwa namna hiyo.
Okay.
Lakini kikubwa ni kwamba swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba hii namna ambayo inatumika sasa hivi kuwapima wao wanafunzi kwa kwamba hii mitihani ni namna ambayo ina tija? Je, inawafanya wawe bora? Ni namna ambayo inawafanya wawe mahiri na waweze kufanya vitu kwa vitendo, au ni namna ambayo inawafanya tu wasome kukariri kwa ajili ya kujibia mitihani?
Yes, ndio kabisa. Wengine huwa wanajiuliza kwamba sasa mtihani, hata wazazi wanajiuliza kwamba wewe kupitia mtihani huu unajifunza nini? Au umeona sehemu yako, wanasema weakness yako ipo wapi kwenye masomo ambayo unayasoma na vitu vyote hivyo. Kwa hiyo labda tutakapopata hawa wageni wetu tutaweza kuwauliza labda ina mchango kiasi gani kumjenga yule mwanafunzi kitaaluma, lakini pia kufanya mambo makubwa zaidi katika masomo yake.
Ndio. Kabisa. Sasa tunaambiwa kwamba kuna idadi pia ya wanafunzi ambao hawaonekani walipo. Tunakumbuka wanafunzi 148,229 waliopangwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Unajua wanaofanya mtihani wa kidato cha pili mwaka huu ni wale ambao walijiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Sasa katika wanafunzi ambao walipokelewa mwaka 2022 kidato cha kwanza, wanafunzi 148,229 hawajulikani walipo wakati huu ambao wanaanza mtihani wa kidato cha pili.
Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna dropout, kuna
Wanafunzi wengi ambao wameacha kwenda shuleni kuhudhuria.
wameacha shuleni, wameacha masomo, wamekatisha masomo kabla hata hawajafika kidato cha pili au kabla hata hawajaanza kufanya mtihani wa kidato cha pili kuingia kidato cha tatu. Kwa hiyo sasa hilo ni jambo moja, lakini la pili ni kwamba kuna wadau mbalimbali wa elimu ambao wamekuwa wakifikiria namna bora ya kuboresha huu upimaji. Usio ni upimaji huu ambao unafanyika hivi sasa, huo ni upimaji wa namna nyingine. Na kwa upande wa Zanzibar pia tumeona kuna mijadala ambayo imekuwa ikiendelea pia, lakini pia na hatua ambazo zinazungumzwa hivi sasa za kuiondoa hii mitihani na kutafuta namna nyingine bora zaidi ya kufanya upimaji. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba kwa status tulionayo hivi sasa ama kwa hatua ya sasa, katika hatua ya sasa, kwa sababu hii mitihani bado haijafutwa, inafanyika.
Okay.
Sasa je, kwa namna ambayo inafanyika hivi sasa inaweza kuwa na ufanisi kiasi gani katika kujua huyu mwanafunzi ni bora kiasi gani na huyu si bora kiasi gani? Sasa tutazungumza pia hapa na baadhi ya wadau ambao nao pia watatupa maoni yao, na wewe mtazamaji wetu unaweza ukashiriki pamoja nasi kututumia maoni yako kupitia 0763 809 770. Tutakuwa hapa na Nicodemus Shauri ambaye ni meneja programu wa mtandao wa elimu Tanzania TENMET, na hali kadhalika Justin Kakoko ambaye ni mdau wa elimu. Justin kama yuko tayari kwenye mtandao, bila shaka Ataniambia mwelekezi wangu kama Justin yuko tayari tuweze kumkaribisha kwenye mjadala huu. Lakini kwa hatua ya sasa Beti, hali ndio hivyo ilivyo, na pengine labda najaribu kufikiria hawa wanafunzi ambao hivi karibuni pia gazeti la Mwananchi nafikiri juzi hapa siku kama 2-3 zilizopita ilikuwa ni habari yao kubwa, ambao walifanyia uchunguzi wakagundua kwamba kuna idadi ya wanafunzi zaidi ya 100,000 ambao hawajulikani walipo, ambao wangetakiwa wawe ni sehemu ya wanafunzi wanaoanza mitihani leo hii.
Mm. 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 Ambao wanafanya mtihani leo hii. Mhm.
Sasa sijui hao wanafunzi watakuwa wako wapi? Ni swali ambalo wote tunajiuliza.
Yeah. Ndio kama unavyosema, wengine watakuwa wamekatisha masomo au wengine ndio kama hivyo wazazi wanasema bwana, sidhani kama kuna haja ya kuendelea.
Ndio.
Unajua tunapozungumzia wanafunzi ambao hawapo mashuleni, sio kwamba tu wanafunzi wenyewe wanataka, bali hata maamuzi ya wazazi nayo yanachangia wao kutokuwepo shuleni.
Ndio. Kabisa.
Mhm.
Lakini lingine Beti ni kwamba mazingira ya shule yanafanya mwanafunzi awe na hamu ya kwenda shuleni. Hilo ni swali pia la kujiuliza kwa sababu mwaka jana na hata mwanzoni mwa mwaka huu tuliona wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakiwalazimisha wanafunzi.
Mhm.
Kuna wanafunzi wengi tu walikuwa wanalazimishwa kwenda kujiunga na kidato cha kwanza.
Mm.
Wanapita huko wakawa wanafanya hadi operation usiku, wanakamata wale wazazi ambao hawajawapeleka watoto wao shuleni.
Oh. Mm.
Kwa hiyo kuna ambao walipelekwa shuleni kwa mbinde.
Kwa lazima.
Yaani kwa lazima. Kuna wengine wazazi wao wanataka wakaanzishe familia, wakaolewe, na wengine wakafanya shughuli nyingine.
Mm. Mm.
Sasa haya yote nafikiri pia kushughulika na matokeo ni jambo moja, lakini pia kuchunguza chanzo cha tatizo ni jambo la pili.
Mm.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu ukiniuliza Beti, nitakwambia kwamba mazingira ya shuleni wakati mwingine pia yanaweza yakawa na mvuto wa kuwafanya wanafunzi wawe excited kwenda shuleni, kinachofundishwa kule, mazingira jinsi yalivyo na vitu kama hivyo. Huo ni mtazamo wangu, lakini hebu tumkaribishe pia Justin Kakoko ambaye tunaambiwa yuko tayari, mdau wa elimu. Tunaungana naye kwa njia ya mtandao. Justin, karibu sana.
Asante sana brother.
Naondoka.
Naam, kwanza mitihani ya kidato cha pili ni mitihani ya kihistoria. Imekuwa ikifanyika miaka mingi.
Huu mlango unaacha wazi.
Labda utuambie Justin, kwa jinsi ambavyo unaona mitihani hii, namna ambavyo imekuwa ikifanyika miaka yote hii, unadhani kuna ombwe katika eneo gani hasa?
Sehemu
Okay. Kikubwa nikienda kwa upana zaidi nitajadili juu ya assessment zote.
Marhaba za asubuhi.
Assessment yoyote ile yenye lengo zuri ni assessment nzuri,
Ndio. Ndio.
Mm.
kwa sababu tunapima umuhimu wa assessment kwa kuangalia lengo la assessment husika ni nini. Sasa tumekuwa tukijihusisha na assessment mbalimbali, japokuwa mimi nimekuwa nikiendelea kuwa mdau wa kutaka tuzingatie assessment zote tatu. Tuna aina tatu za assessment katika taaluma ya elimu. Tuna assessment ya kwanza inaitwa diagnostic assessment, tuna assessment ya pili inaitwa formative assessment, lakini tuna assessment ya tatu inayoitwa summative assessment, ndio hii tunayoijadili leo, ambayo ni mitihani ya taifa, ni mitihani ya kila mwisho wa term, ni mitihani ya kufungia shule. Sasa mimi napenda tu nikazie kwamba tunahitaji kutoa uzito katika hizi assessment zote ili ziwe na tija, kwa sababu endapo tutajikita katika assessment ya mwisho tu, assessment ya kwanza diagnostic assessment, ni lazima watoto waasesiwe kabla ya kuanza kufundishwa ili tujue wako wapi. Assessment ya pili tunasema ni lazima tuasesi watoto kila mara ili kujua je, tunaenda nao au kuna sehemu wamebaki. Na assessment ya mwisho hii summative assessment ambayo tunapima mwishoni. Sasa tumeweka nguvu kubwa kupima watoto mwishoni, tunakuta mara nyingi tunakosa muda wa kurudi kufanya marekebisho in case tulipata makosa fulani.
Nataka kutuambia kwamba iwe kwa sehemu kama wanavyofanya vyuo vikuu, kwamba Beti, kabla ule mtihani wako wa mwisho na wenyewe unakuwa na alama zake, lakini huku unakuwa na kitu kinaitwa coursework.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Kwamba unakuwa na huo upimaji ambao unakwenda, alafu ile ya mwisho na yenyewe inakuwa sehemu yake.
Yes.
Ndio unataka hiyo pia iwepo katika shule hizi, sio?
Tuna kitu kinaitwa continuous assessment hata shuleni, lakini ninachosema ni kwamba hatuvipi uzito kama tunavyovipa uzito mitihani kama hii ya kidato cha pili, mitihani ya kidato cha nne, au mitihani ya mwisho wa muhula. Mimi ninachoamini kwamba lengo la assessment ni kwa ajili ya kufundisha, sio kujaribu watoto. Sasa kama lengo ni kufundisha, basi tuna haja ya kuassess mara kwa mara ili tujue tunaenda na watoto au hatuendi na watoto. Otherwise, kama tutakuwa tukiwajaribu mara ya mwisho na kuweka uzito mara ya mwisho, basi assessment zitakuwa ni kwa ajili ya kujaribu watoto na si kuwasaidia watoto kujifunza, kwa sababu lengo ni kusaidia watoto wajifunze, si kuwapima watoto.
Sasa
Okay.
kabisa, lengo ni kuwasaidia watoto wajifunze, si kuwapima. Tutarejea kwako hapo Justin.
Nadhani hiki ambacho amekizungumza kina maana kubwa sana, kwa sababu ina maana hujampima tangu ambapo umefanya mwaka mzima alafu unakuja kumpima mwishoni kabisa, na maana ni kama vile haujui mwanafunzi yuko wapi.
Yeah.
Inawezekana wewe ulishapita kwenye hizo masomo yote, lakini mwisho wa siku hajashika hata kitu kimoja.
Yeah.
Topics umepita zote hizo, unakanyaga unakanyaga, mwisho wa siku labda alishika tu labda topic moja ya civics.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hiki ambacho amekizungumza kina maana kubwa sana.
Kabisa Beti, na kimsingi unajua hata kwenye una wakati unaweza ukaamka vibaya mtihani ukaufanya katika namna ambayo sio ya utulivu. Sasa ingekuwa kama upimaji umefanyika kwa kipindi chote hiki, uwezo wa mwanafunzi hautapimwa kwa siku moja, hautapimwa kwa mtihani mmoja. Ile inakuwa ni sehemu tu ya upimaji kama zilivyo nyingine, lakini huku tayari kuna ambacho kimeshafanyika ambacho tayari kinafanya wale wanaofanya upimaji wajue kwamba huyu mwanafunzi amefikia wapi katika kujifunza kwake ama umahiri wake ni kiasi gani. Tunaye pia Nicodemus Shauri ambaye ni meneja programu wa mtandao wa elimu Tanzania TENMET. Nicodemus, karibu sana. Tulikushaanza mjadala wetu hapa leo wanafunzi wa kidato cha pili wakianza mitihani yao, na kumekuwa na mijadala mingi sana na namna bora ya kupima wanafunzi kwenye hii mitihani. Kwako wewe maoni yako ni yapi?
Habari ya asubuhi ndugu yangu, na hongereni kwa kipindi kizuri.
Asante sana.
Shukran.
Nafikiri bado historia yangu naona ya sasa hivi hamnayo. Niliondoka Maarifa, niliondoka mtandao elimu Tanzania mwezi Desemba, niko Maarifa ni Ufunguo, na hata mikutano mingine tunayofanya imekuwa hivyo.
Oh, karibu sana.
Nafikiri wewe hatujaongea siku nyingi. Otherwise, nashukuru kwa fursa hii ya kuweza kuzungumzia hiyo mada iliyoko mezani.
Sasa shukran, karibu sana. Tuendelee sasa. Nimekuuliza hapo maoni yako ni yapi namna ambayo inatumika hivi sasa kufanya upimaji wa wanafunzi hawa wa kidato cha pili.
Asante. Kama mzungumzaji aliyetangulia alivyosema, kimsingi kinachofanyika ni sera, kiko kwenye sera, na wanafanya hivyo kwa sababu kitu kilicho kwenye sera. Lakini wewe mheshimiwa aliyetangulia kuzungumza, anachozungumza kitaaluma ni kitu kinachotakiwa kufanyika. Kwanza inaanzia Justin Kakoko, kwanza inaanzia kwenye ufundishaji wenyewe, kwa sababu kabla hujaanza kumfundisha, kabla hujaanza kumpima mtu, lazima kwanza umfundishe vizuri. Kwa changamoto yetu kubwa ya mfumo wetu wa elimu kinaanzia kwanza kwenye ufundishaji. Kwenye ufundishaji kwanza tuna uhaba wa walimu, tuna uhaba wa vitabu. Kwa hiyo kwenye masomo, sababu mtaalamu anaelewa kuna kitu anaita ikama, yani ile ratio ya mwalimu na mwanafunzi, ratio ya vitabu na nini, na alafu pia tunaangalia mwalimu, yani ile motisha ya mwalimu, ile commitment ya walimu kufundisha hasa kwenye shule za umma ni changamoto kubwa. Kwa hiyo sasa inapokuja kwenye suala la upimaji huu hasa wa kama huu wa kidato cha nne unaofanyika, ambao na lengo lake ni kuangalia tu kujua wanafunzi wameelewa kiasi gani na wanaweza kusaidiwa kiasi gani kwa nafasi iliyoko mbele, lakini imekuwa ambavyo inafanyika imekuwa ni kama tu kama wanasema kwa Kiingereza wanasema business as usual, inaendelea tu kufanyika hivyo, lakini nafikiri ni hiyo ni kama ningeweza kusema ni indicator ya changamoto kubwa katika mfumo wetu wa elimu. Hiyo ni mojawapo ya changamoto kubwa tuliyoko kwenye mfumo wetu wa elimu. Kama mtakumbuka, kuna utafiti ulifanywa na Uwezo na Twaweza kuona kama walimu wanafundisha. Sasa unakuta kwa hiyo kuenda darasani kwenye ufundishaji ule ni changamoto.
Sawa sawa, sawa sawa Nicodemus. Sasa kuna hoja hapa ya kwamba Huu upimaji huwe ni upimaji wa namna gani? Kwanza kuna ambao wanafikiria kwamba mitihani hii ifutwe alafu kuwe na namna nyingine ya upimaji ambayo itakuwa imejikita ama base yake ama msingi wake ni kupima uwezo wa wanafunzi kwa vitendo zaidi, uelewa wao kwa vitendo zaidi. Unadhani sasa kama ndivyo ilivyo, ni namna gani bora itakayotumika ama ni mfumo upi bora utakaotumika, tukiangalia pia na mifano ya nchi nyingine ambazo zimeendelea kwa upande wa elimu, nchi kama Finland na mataifa mengine ambayo yamepiga hatua kwa upande wa elimu? Justin.
Yes. Mi nadhani kufuta au kutofutwa kwa assessment zozote katika taaluma ya elimu sidhani kama ni kitu ambacho tunaweza tukakijadili. Mi nadhani tunapaswa kujadili juu ya assessment yoyote ambayo itakuwa imposed. Tujiulize lengo lake ni nini.
Ndio.
Basi nadhani hapo ndio kwa kuanzia, kwa sababu kama hakutokuwa na lengo basi hakuna haja ya kufanya tathmini.
Sawa kabisa.
Labda tuangalie kwenye kada ya afya. Tukiangalia katika afya, mgonjwa anapoenda hospitali ili ahudumiwe lazima achunguzwe, afanyiwe uchunguzi wa kitabibu kujua ana shida gani na watamsaidia vipi. Katika elimu ni the same, hatuwezi kufundisha bila assessment. Tunasema assessment is for learning. Bila assessment hakuna kujifunza. Kwa tusijadili juu ya kutoa assessment yoyote, tujadilini juu ya lengo tu. Malengo yaboreshwe, malengo yaainishwe, na tujue endapo watoto watajulikana kwamba hawajakidhi vigezo, kuna mkakati gani wa kuwapeleka mbele zaidi. Kwa sababu tunatoka na watoto kidato cha pili, tunaenda nao mpaka kidato cha nne. Wale wale walioonyesha matokeo kuwa mabovu kidato cha pili, wanaonyesha tena matokeo yao ni mabovu kidato cha nne. Sasa tunajiuliza kama hao watoto walitoka kidato cha pili bila uwezo, ile tathmini ilikuwa na lengo gani kama haikutuamsha kupata mbinu zaidi za kuwasaidia? Mimi nadhani tujikite kwenye lengo na mamlaka zijikite
Sawa sawa. Sasa
Labda
kwenye lengo.
Beti, hapo nitaka niulize hapo. Sasa nimekuuliza hilo swali kwa sababu tarehe 17 Oktoba Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Lela Musa, wakati akizungumza na waandishi wa habari alisema kutakuwa na mabadiliko katika sheria ya mwaka 1982 na sera ya elimu ya mwaka 2006. Elimu ya amali itakuwa ya lazima badala ya hiari pindi wanafunzi wakifika kidato cha pili, na kutakuwa na watafikia hatua ya kufuta hii mitihani inayofanyika kidato cha nne na kidato cha pili. Na hoja hiyo hiyo pia tumeisikia na tumeiona kwa wadau wengine wa elimu hapa nchini wakitaka kwamba mitihani namna inavyofanyika hivi sasa isiendelee, itafutwe namna nyingine bora zaidi. Na ndio maana nikakuuliza kwa upande wako Justin, unadhani mawazo haya ama hatua hiyo ya kufuta hii na kuleta namna nyingine bora zaidi itakuwa na manufaa, na kama itakuwa ni hivyo ifanyike kwa namna gani?
Yeah. Ndio maana nilikuwa najaribu kueleza kwamba sidhani kama ni kitu ambacho kina tija. Tukiangalia kwa sasa tuna mitihani mbalimbali, lakini bado tunapata changamoto kujua watoto gani wanajifunza. Unajua lengo la hizi summative assessment, tunasema ni summative assessment ni kwa ajili ya walaji kuona chakula kina chumvi, kina pilipili vizuri, kimeiva vizuri.
Ndio.
Ndio lengo la hizi summative assessment. Hizi summative assessment huwa zinaonyesha kama tunaenda mbele au tunarudi nyuma. Ni kwa ajili ya ukaguzi wa wadau wa elimu, ni kwa ajili ya ukaguzi wa wazazi kujua je, watoto wao wanajifunza au hawajifunzi. Ni kwa ajili ya mamlaka mbalimbali kujiridhisha, je, investment wanayoweka katika elimu ya watoto au wanafunzi ina tija au haina tija. Sasa tunapoendelea kuzipunguza, mimi sidhani kama tunajiweka katika nafasi nzuri katika maendeleo ya elimu.
Sawa sawa Justin.
Nadhani tunajitoa katika nafasi nzuri. Kwa nini? Hata sasa tuko nazo, lakini kuna watoto wanamaliza kidato cha nne hawajui kusoma vizuri, hawajui kuandika vizuri. Kuna watoto wanamaliza darasa la saba hawawezi kusoma, hawawezi kuandika. Tafiti mbalimbali zinaonyesha. Sasa tujiulize, endapo tutatoa hii mitihani, Hawa watoto ambao angalau wanasukumwa kwa sababu ya mitihani watakuwa katika nafasi gani?
Ndio wanasema kwamba iwepo namna nyingine sasa ya kuwapima badala ya hii ya kufanya mitihani ambayo inawahitaji labda wakariri ama wafanye majibu yale ya kuchagua, hiyo namna ya kuwapima continuously na kwa vitendo zaidi na vitu kama hivyo.
Sasa upimaji lazima uhusishe ni namna gani unafundisha watoto. Kwa kama tunataka tubadilishe namna tunapima watoto, basi tubadilishe namna tunafundisha watoto, kwa sababu hauwezi kupima katika njia ambazo haujafundisha.
Na
Ukisema unataka uwapime,
mabadiliko hayo Justin yanaenda, ni kweli yanaenda sambamba na kubadilisha pia mfumo wa ufundishaji, mfumo wa unafahamu kumekuwa na mjadala wa kubadilisha mfumo.
mimi ni mwalimu, kuna vitu vingi ambavyo tayari vimepitishwa, lakini bado walimu hatuna uwezo wa kuvifanyia kazi. Mimi ni mwalimu ninayetrain walimu katika shule mbalimbali. Kwa kuna vitu vingi sana walimu wana gap, knowledge gap juu ya haya mabadiliko mbalimbali. You can imagine nimekuwa nikitrain walimu for the past several months, unawauliza kama wanajua hata mtaala mpya wa 2023 uliotoka, hawajui kama kuna existence ya mtaala mpya. Sasa kama wewe ni rais labda tuseme haujui uwepo wa katiba, sijajua unawezaje kuongoza nchi, kwa sababu kwa walimu mtaala ni kama katiba. Kwa kuna knowledge gap ambayo ipo, ambayo bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kufanya, kuaddress juu ya uwezo wa walimu kuweza kucatch up na mambo mbalimbali tunayoyabadilisha.
Sawa. Sawa sawa.
Okay. Labda tubaki katika ule uhalisia sasa wa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Hicho ambacho tunakizungumzia hapo, Justin pamoja na Nicodemus, nadhani ni kitu ambacho tunakiangalia kitafanyika mbeleni. Lakini kiuhalisia hii mitihani ya kidato cha pili imewezaje sasa kumjenga yule mwanafunzi? Kwa sababu tumeona pia ambao wamepimwa na bado wameweza kuendelea mbele katika masomo yao.
Okay. Kama nilivyosema, assessment yoyote ni assessment nzuri. Yaani hicho hatuwezi kukwepa. Yaani kutoa assessment ni kupunguza kitu kwenye elimu ya watoto. Kwa mimi siwezi kusema kwamba mitihani aina yoyote haijawajenga watoto. Nitachosema tu ni kwamba namna nzuri ya ufanyaji iboreshwe, namna nzuri ya ufundishaji iboreshwe, kwa sababu hatuwezi kufurahia matokeo ambayo hatujayaandaa. Hatuwezi kufurahia matokeo bila mchakato. Matokeo yanatokana na mchakato fulani ambao tunatakiwa tuuandae ili tuyapate hayo matokeo. Kwa hiyo mimi napendekeza hii mitihani, sisi kama wadau wa elimu, sauti zetu pia zinaweza zikahesabiwa. Mitihani mbalimbali iendelezwe. Mitihani kama ya kidato cha pili ni mitihani muhimu, inaziwajibisha shule kuwasukuma watoto, kuwafundisha watoto mashuleni, kuwafundisha wanafunzi mashuleni. Tunapoendelea kuitoa hii mitihani, tunanyima nafasi ya wadau wa elimu kuwajibishana. Naweza nikasema hivyo.
Sawa sawa.
Na labda Nicodemus, na wewe una lipi labda la kuongezea katika hili ambalo tumeweza kulizungumzia kwa uhalisia zaidi?
Nashukuru sana. Nafikiri nakubaliana kimsingi na mwalimu mwenzangu ambaye ameelezea jinsi ambavyo ni muhimu kuwa na mitihani, kwa sababu ufundishaji kwa kawaida huwezi kufundisha bila kupima, kwa sababu kule ufundishaji unakuonyesha kama wewe unaenda vizuri au la. Kama walimu kwa mfano, ukiandaa mada yako unapofundisha, mara nyingi huwa kuna namna ya kuuliza wanafunzi na unaangalia asilimia fulani jinsi uelewa wao. Kama uelewa haujafikia kile kiwango unachotaka, huwa tunarudia kufundisha hiyo mada. Kwa hiyo kwa msingi huo ni muhimu sana kuwa na hizo assessment. Kama nilivyosema mwanzoni, changamoto yetu kubwa hasa kwenye mfumo wa umma ni ufundishaji. Walimu kwanza walimu ni wachache, halafu hawana motisha, halafu hawana vifaa, hawana mazingira mazuri ya kufundishia. Shida kubwa iko kwenye shule za umma, lakini shule hizo za binafsi, shule za binafsi kwa sababu zinashindana na shule zingine, na kwa sababu ya kwamba yani uhai wake hizo shule za binafsi ni kwa jinsi gani wanafikia matarajio ya wadau wale ambao wanawapelekea elimu. Kwa hiyo hawa au angalau shule za private ambazo wakubwa tunapeleka watoto wetu kule, kwa sababu kule wanajua wanafunzi anaweza akapata kitu. Lakini shule hizi za kwetu za hizi za umma ndio changamoto kubwa. Ufundishaji ni shida.
Kwa hiyo sasa ufundishaji kama ni shida, unaweza kujua hata ukienda kupima na maswali yenyewe yanatungwa, ni maswali wakati mwingine maswali yanakuwa magumu kama ya kukomoa. Hata wakati mwingine anaposema mwanafunzi mtu anapata sifuri, mimi siamini wanafunzi wale wa kawaida mtu anapata sifuri kwenye yani miaka 4 amesoma, hata ina maana hata maana ya kwa mfano hata kwa mfano biology mtu amepata sifuri, hata maana ya biology hajui, lakini eti kwa sababu ni form 4 hawezi kuulizwa maana ya biology, afu tunamuona kama mtu ndio level ya zero. Assessment yenyewe kama alivyosema Kakoko, kwanza nia yake ni nini? Nia yake sio kujaribu kama kukomoa wanafunzi au kumuona wanafunzi, lakini kuona ujifunzaji unaendaje, ni kuangalia learning process ili kuona kama we are on track au tunahitaji kuadjust. Mfano hata hii wanapozungumza hii ya ufundishaji hii wanasema ya competency based au wanaposema namna ya kufundisha ya kumwangalia mwanafunzi, inawezekana ikafanyika kwenye shule za binafsi kwa sababu walimu wanatosha, lakini kwenye shule hizi za umma yani hicho ni kitu kitakuwa ni vigumu kukitekeleza.
Okay.
Kwa hivyo kwa ufupi tu nakubaliana na mwenzangu aliposema, yani hiyo mitihani lazima iwepo, iwe ya wiki, iwe ya mwezi, iwe hiyo ya kitaifa, ni muhimu iwepo kwa sababu inatupa picture ya ujifunzaji jinsi ulivyo, na mara nyingi kama tukiona ile inatakiwa inatupa ni kama indicator ya kuona kuna ugonjwa sehemu gani, kuna mahali gani panahitaji kurekebishwa, na kama tunaenda vizuri. Ni kama mtu anavyoangalia asubuhi anapoamka, mwenye gari anapoangalia gari yake, anapoangalia oil, anapoangalia maji, akiona kama maji kidogo anaongeza. Lakini sisi tumekuwa tunafanya tu kama business as usual kwa kweli, si frankly speaking, pengine shule za binafsi, kwa sababu nazo hata wakaguzi wale wanaita wadhibiti ubora pia wanazidhibiti kweli kweli, wanazitembelea, lakini hizi za kwetu ambazo wizara moja, wizara ya elimu inapeleka wadhibiti ubora, lakini wizara ya TAMISEMI ambayo uko chini ya rais ndio inatakiwa kuwajibishwa.
Ndio, ndio.
Yani ni kitu kigumu sana kufanyika kimuundo. Kwanza tuna shida elimu, unajua elimu yetu kimuundo ina shida kwa sababu elimu inakuwa managed na wizara mbili.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kama nilivyosema, haya tunayozungumza ni changamoto kubwa ya mfumo mzima wa elimu.
Sawa kabisa. Okay. Nadhani tafsiri kubwa ambayo hapa Goodluck tunaipata
Yeah.
Ndio.
ni kwamba kufanyike wanasema mitihani ya upimaji endelevu katika ile tunasema mwaka mzima kuwe na upimaji wa mara nyingi, ili hata pia nilichosema mwanzoni kwamba kunakuwa na hofu kwa wanafunzi kipindi hiki ni kwa sababu hawajazoea kupata hii mitihani ya upimaji, si ndio?
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Yeah.
Sawa sawa Betty. Na sasa mimi nataka kusikia kutoka kwa wataalam watuambie sasa, baada ya yote haya ambayo tumeyazungumza, wao wanadhani wapendekeze mfumo bora wa kufanya huu upimaji ufanyike kwa namna gani ili uweze kuwa na tija na matokeo mazuri kwenye elimu.
Ndio. Kabisa.
Tuanze na Justin. Karibu Justin.
Asante. Kitu cha kwanza mimi nitapenda tujue kwamba hatuna upimaji wa aina moja, kwa sababu lengo sisi hatutaki mtoto amalize shule, tunataka mtoto ajifunze. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitapendekeza wadau wajue aina zote tatu za kupima watoto na zote zipewe uzito sawa, kama ambavyo uzito inapewa summative assessment, diagnostic assessment na formative assessment, zote zipewe uzito sawa ili tuweze kupima watoto kwa mafanikio. Kitu cha pili nitapendekeza baada ya kujua hizi aina zote za assessment, tujue kila assessment sisi tunataka kukamilisha nini. Hatuwezi kuanza safari ambayo hatujui tunakoelekea. Kwa kila assessment tutaoipanga tuhakikishe kwamba tunajua tunataka kuachieve kitu gani kupitia assessment husika. Kitu cha tatu, nitapendekeza mabadiliko kwenye elimu yahusishe sana tafiti na takwimu mbalimbali zilizofanyika kuliko mtu tu kutoa matamko au kubadilisha vitu bila kukaa, kwa sababu tumeshuhudia mabadiliko mengi yamejitokeza ndani ya miaka 5. Kitu kilichobadilishwa mwaka uliopita unakuta kimebadilishwa tena mwaka unaofuata. Tulikuwa tuna upimaji, matokeo yalikuwa yanakuja kwa GPA, tukarudi kwenye division, Tukaenda huku tukaenda huku. Mimi nitapendekeza mabadiliko yote yahusishe utaalamu wa hali ya juu, kwa sababu elimu ni kada nyeti sana kwenye taifa.
Okay.
Sawa sawa. Vipi kwa upande wako Nicodemus?
Nafikiri sina cha zaidi cha kuongeza katika yale ambayo nimeyasema. Kwa kweli tunachosema ni kwamba upimaji lazima uwe ni kama sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo ingawaje nyinyi mnaona kama vile huyu mitihani ya form 2 ndio mitihani tu, mitihani huwa inafanyika sana, inafanyika ya muhula kama new assessment inafanyika ya kila mwezi, mitihani inafanyika tu sana, lakini nilichokisema ni kwamba huwa inafanyika kama formality, hai inform learning process. Kwa hiyo inafanyika tu kama formality, lakini sio lengo lake, sio ile katika kutaka kujua ni kitu gani tukakiboreshe. Ndio maana kila mwaka matokeo yanakuwa hayo hayo. Kila mwaka kilio cha wadau kinakuwa hicho hicho. Kwa hiyo kinachohitajika, mimi nafikiri nilishasema ni hasa kuboresha ile masuala ya walimu. Kwanza kuwe kwenye shule za umma, hasa nazungumza walimu waweze kuwa wa kutosha, walimu waweze kuwa wa kutosha, vifaa vio vya kutosha, walimu waweze kuwa na motisha, walimu waweze kufundisha vizuri na waweze kufanya mitihani vizuri, ili tunapokuja kwenye mitihani ya taifa basi iweze kuwa halisi. Lakini kama tunavyoendelea hivi, ndio maana unakuta mtu anamaliza la saba hajui kusoma na kuandika, na walimu wapo na hamna kinachofanyika. Lakini pia tusiassume kwamba watoto wote wanaoenda shule watakuwa na uelewa kitaaluma. Lazima pia tujue, na ndio maana tunakubaliana kuja na hii sasa hivi hii mitaala inayokuja kwamba wale ambao kwenye wataaluma hawako vizuri basi waende kwenye mambo ya amali. Nafikiri hii inaweza kasaidia huko mbele tunakoenda.
Okay.
Naam. Sasa tunawashukuru sana, lakini kabla tujamaliza pia mjadala huu tuliona taarifa ambayo ilitolewa hivi karibuni na gazeti la Mwananchi ikieleza kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 100,000 ambao hawaonekani ama hawajulikani walipo, ambao kimsingi wangetakiwa wawe pamoja na wenzao hii leo wakati wanafanya mtihani wa kidato cha pili. Nakumbuka kuna ambao katika kuandikishwa kidato cha kwanza mwaka jana na mwaka huu ilibidi viongozi waingilie kati, wazazi wawekwe ndani na nini, wale ambao walikuwa hawataki watoto wao waanze kidato cha kwanza. Kwa hiyo hapo katikati kunaonekana kuna wanafunzi pia wengi wameacha masomo, hawapo tena shuleni, hawajulikani walipo. Ili linakutafakarisha kiasi gani Justin, na unadhani pengine hao wanafunzi watakuwa wapi na upi wajibu wa mamlaka katika kuwafuatilia walipo?
Okay. Dropout rate kwa watoto wa vijijini hususan bado ni kubwa. Kwa sababu bado huko vijijini wajaona tija ya elimu. Na hususan kadiri vijana wanavyoendelea kumaliza vyuo na wanarudi kukaa vijijini, wazazi wengi sana kwa sasa humo vijijini, mijini tunajitahidi sana, vijijini bado hawaoni hiyo tija ya watoto kuendelea na shule. Sasa nadhani hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inaongeza drop rate ya watoto. Lakini pia nadhani ni ufuatiliaji, bado mfumo haujakaa vizuri kuweza kufuatilia kwamba kwa mfano tunaita majina kila siku huku shuleni, zile attendance, endapo mtoto amejulikana ameacha shule, kuna hatua gani afisa elimu wa sehemu husika anachukua? Mzazi anawajibishwaje? Kwa nadhani zile attendance zinatakiwa zitusaidie, kwa sababu wazazi wengine kweli wanahitaji kusukumwa ili kupeleka watoto shuleni. Bila kuwasukuma, watoto wengi watashindwa kupata haki yao ya elimu. Elimu ni haki ya mtoto katika sheria za watoto, elimu ni haki ya mtoto. Kwa mzazi anatakiwa ashurutishwe kuhakikisha mtoto anapata haki yake, kama ambavyo akijeruhiwa, akapigwa na mzazi, akafanyiwa abuse ya aina yoyote, kukoseshwa kupata elimu kilipaswa kiwe ni kosa kwa wazazi. Kwa nadhani kuna haja ya kuendelea kuwashurutisha wazazi, lakini tutengeneze mfumo mzuri wa kuwabana wazazi na kufuatilia watoto wanaoacha shule.
Sawa sawa, shukrani sana Justin. Asante sana pia Nicodemus kwa kushiriki nasi katika mjadala huu, na Asanteni sana, natakia majukumu mema na pia tunawatakia kila laheri wanafunzi wote wa kidato cha pili kote nchini ambao leo wanaanza mitihani yao ya kidato cha pili, mitihani ya kitaifa ya upimaji kuingia kidato cha tatu. Kila laheri kwao. Wazazi pia waendelee kuwawekea mazingira mazuri, kwa maana ya wazazi, walezi na walimu pia, ili waweze kufanya mitihani yao vizuri kwa salama, kwa amani, bila changamoto mbalimbali.
bila ya changamoto
Haya, tukamilishe hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.